Karibu tena ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media, na kumekuwa na taarifa ambazo sasa hivi zimekuwa zikiendelea kumhusisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema, ambapo kwa sasa hivi mjadala mzito wa kuweza kumkaribisha Lissu katika chama cha CCM imekuwa ni propaganda inayozungumzwa katika mitandao ya kijamii na ni sehemu ya mjadala ambao watu wengi wamekuwa wakiendelea kuwa nao na wakiendelea kutabiri dhahiri shahiri kwamba kutokana na kile kinachodadisiwa ama pia kinachohisiwa kwenye tetesi kubwa za chama za Demokrasia na Maendeleo kuhusishwa kwamba wao kwa wao kumekuwa na ugomvi na kumekuwa pia na sintofahamu ya kutokuelewana kwa viongozi baina ya Lissu pamoja pia na Freeman Aikael Mbowe. Sasa watu wanaona kabisa kwamba panapotokea yani mafahali wawili wanaishi kwenye zizi moja, na kama endapo panakuwa na mtafaruko na panakuwa hapana maelewano, maana yake ni rahisi kwa Lissu yeye kuweza kuamua na kufanya maamuzi ya kuondoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuingia kwenye chama cha CCM. Na what a good news ni kwamba wadau na watu mbalimbali wamekuwa wakilipokea vyema kabisa kwa Lissu kutambulishwa katika chama cha CCM, na watu wanaamini kabisa kwamba ni swala ambalo linawezekana na wanampokea vyema na vilivyo zaidi. Hakuna ubaya na wala hakuna jambo lolote la kuweza kuzungumza kwamba labda Lissu hafai kuja kwenye chama cha CCM, bali ni utashi wake, maamuzi na yeye mwenyewe kuweza kuamua ni jambo gani la kuweza kufanya kwa wakati gani. Kwa hiyo kwa hii mada ambayo imekuwa ikiendelea kuzungumzwa zaidi kuhusishwa kwa Lissu kuweza kuhamia kwenye chama cha CCM ni mada na ni mjadala ambao unaendelea kuwaka kadri siku zinavyoendelea kwenda, na watu wamekuwa na matumaini makubwa sana ya Lissu kuja kwenye chama cha CCM. Sema nafikiri cha muhimu sana ni tuendelee na tukutane zaidi katika maoni na sehemu ya ushauri zaidi kwa kile kinachoendelea kuhusishwa na sehemu tofauti tofauti ya mitandao na mijadala zaidi. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.